Godbless Lema, lakini pia na viongozi wa vyama pinzani vimefikia hatua ya kuweza kuandaa, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba wanapata details za msingi kuhusiana na ruzuku ambazo zitawasaidia katika kipindi cha uchaguzi, na kama inavyojulikana na inavyofahamika, hata kama pengine unaweza kawa umejisahau, ni kwamba kwa mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi wa rais ambaye anatakiwa kwa awamu nyingine, yaani kama itakuwa ni kwa nafasi nyingine ambayo anaweza akapatikana rais mwingine, basi atakuwa ni rais wa awamu ya saba, lakini kama kawaida ataendelea Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, lakini pia rais ambaye pia ana deserve kabisa kuweza kupata nafasi hiyo kwa mara nyingine tena, kwa sababu tukijaribu kukaa na kutafakari, bila shaka amekuwa ni kiongozi ambaye ni mstahimilivu, lakini pia kutokana pia na ajenda alionayo, kwa sababu haijawahi kutokea na imekuwa ni kwa mara ya kwanza mwanamke akiwa analiongoza taifa la Tanzania tena kwa umahiri wa hali ya juu sana. Basi ni kufahamisha kabisa kwamba yani kila chama kimekuwa kikisubiri, lakini pia kikihitaji kabisa kuweza kupata pesa za maandalizi kwa lengo tu la mwaka 2025 ambapo utakuwa ni mwaka wa uchaguzi, lakini pia mwaka wa kujimwayamwaya kwa wananchi wa taifa la Tanzania, ili mradi tu kuweza kuchagua, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba wanakaa wanatafakari, lakini pia wanaamua yule ambaye wanamtaka kwa kuweza kuleta maendeleo. Lakini bila shaka, acha tuseme ukweli, Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan hakika ameweza kuyafanya yale ambayo watu wengi sana pengine walikuwa wanajiuliza kwamba amewezaje kama mwanamke. Yani hakika kila jambo linawezekana, kikubwa tu ni swala zima la jitihada, lakini pia na kuwa na ustahimilivu kama ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuonesha. Tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini kama kawaida, hii ni Hatuboi Media. Usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi zidi kwa kwanza kupata full na zile latest update kutokea kwenye Hatuboi Media.